Kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu. Je, watu wanakusemaje? Mwandaji ni Denis Mpagaze. Ni vizuri kabla kuingia kwenye kinyang'anyiro tena, tukarudi kusikiliza watu wanatusemaje. Sio mbaya, kwani hata Yesu walipenda kujua watu wanamsemaje. Waliomuita mlafi hakuwaua, alikula nao. Na sisi wakituita chenga, tusiwakosovo. Tujitathimini kwa sababu sauti za wengi ni sauti ya Mungu. Nalisema hili kwa sababu watu wengi tukipata uongozi tunajisahau kama maskini anavyojisahau akipata pesa. Jamii yetu sasa ina viongozi wa aina mbili. Wale wanaosikiliza watu wanawasemaje ili wawashughulikie na wale wanaosikiliza ili kujirekebisha. Wengi ni kundi la kwanza. Wako hivyo kwa sababu hawajui ukishakuwa kiongozi wewe ni mali ya jamii ya watu wanaojua kusema. Ukiwazuia kukusema, watakuteta. Mfalme ana masikio marefu kama ya punda. Aristotle aliwahi kusema, "Criticism is something we can avoid easily by saying nothing, doing nothing, and being nothing." Sasa kwa kiongozi kutofanya kitu haiwezekani. Habari za ati wacha waseme na usiku watalala, waachie low profile guys. Wewe ni public figure. Ukiambiwa hautoshi, usilazimishe kuzaa mapacha na wakati mimba ni moja. Ukikosolewa usipanic. Maana hasira hukaa kwa wapumbavu, yanasema maneno ya Mungu. Usimshughulikie anayekuchallenge kwa hoja kwa sababu hoja hazipigwi nyundo, alisema Kikwete wa Tanzania. Kiongozi makini husikiliza sana wanaokosoa kuliko wanaosifia, maana kuna neema katika ukosoaji, kuna noma katika sifa. Kuwa makini sana na mtu anayekusifia kwa kila kitu, maana siku ukianguka huyo ndo atakuwa wa kwanza kukuponda. Ni kupitia ukosoaji viongozi makini wamevunja rekodi katika utendaji, na wale wengine kuvunja rekodi katika kuvulunda. Labda nikwambie tu, watu wanapojua hupendi kukosolewa, basi watakukosoa kupitia kwa wenzako na hapo watakuteta. Hata Nyerere alisema, wengine humwona mwenzao anafanya kosa, badala ya kumwambia pale pale kijamaa kwamba atendalo ni kosa, watanyamaza kimya. Lakini hawanyamazi kabisa, watakwenda kumteta katika vikundi vya siri siri. Mateto hayo sio ya kumsaidia mwenzao, ni ya kumdhuru. Hayo ni majungu ambayo kazi ya watu wenye akili zilizogugunu na mchwa. Usiwape nafasi watu ya kukupiga majungu. Waruhusu wakuchane bro. Wahenga walisema, unaporushiwa mawe kusanya jenga msingi wa nyumba. The greatest threat to freedom is absence of criticism. Aliwahi kusema Wole Soyinka, akiwa na maana kwamba tisho kubwa katika uhuru ni kukosekana kwa ukosoaji. Kukosoa sio dhambi. Kwa kuwa hakuna mkamilifu duniani, basi lazima tukubali kukosolewa. Tuwe kama mchezaji wa mpira. Kukosolewa kutusaidie kucheza vizuri. Kukosolewa kutakusaidia kupata majibu mazuri ya kuwaeleza watu kipindi cha kampeni. Winston Churchill aliwahi kusema, ukosoaji unaweza usikubalike, lakini ni wa muhimu. Unatekeleza jukumu sawa na maumivu katika mwili. Huleta umakini katika mambo ambayo hayaendi vizuri. Leo hii ukionekana kukosoa mienendo mibaya ya upinzani, watakutukania mpaka bibi yako. Kadhalika, ukijaribu kukosoa mienendo ya chama tawala, utaambiwa una wivu wa kike. Yaani upuuzi uonekane na usikemewe kisa tu utaitwa una wivu wa kike. Anakosolewa Mungu sembuse wewe. Huu ni ubakaji wa demokrasia. Viongozi tujitathimini. Afrika ni kubwa zaidi yenu. Leo upo kuivuruga Afrika, kesho utaondoka na kuacha jina baya. Jamii yenye watu wenye mtazamo chanya lazima ihoji kila linalokuja mezani na sio kukubali kila kitu kisa itikadi yao imesema. Tumia muda huu sasa kuwajua watu wako vizuri. Ikiwezekane wafuate wakueleze. Kumbuka kama unadhani utapata nafasi ya kuhonga t-shirt, Pombe na vocha imekula kwako. Sekta ya rushwa tuko macho. Maisha ni kuhoji na asiyehoji ni mfu. Kwa hiyo tukosoane kwa faida yetu na taifa letu. True leaders understand that leadership is not about them, but about those they serve. It is not about exalting themselves, but about lifting others up. Alisema Sherry L. Du. Kwa hiyo tuachane na zile akili za Idi Amin za kusema, there is a freedom of speech, but he cannot guarantee freedom after speech. Idi Amin bwana. Tatizo Afrika, ukiwa kiongozi unaaminishwa kuwa una akili kuliko watu wote unawaongoza. Na wakati wengi wamekuacha mbali sana, wamekosa fursa ya kuongoza. Lakini Albert Einstein aliwahi kusema, a true genius admits that he knows nothing. Kusemwa ni ishara ya uhai katika kutenda. Sasa ongeza bidii katika kujua watu wanasema nini juu yako ili urekebishe kabla ya kufa. Kwa asili, mwanadamu ameumbwa kuona mabaya zaidi ya mazuri, lakini wakati huo yeye hapendi kusemwa vibaya. Chukulia kusemwa vibaya kama changamoto ya kujirekebisha na kutenda. Watu wanapokusema ni fursa kujitathmini ili kujua wanakusema kwa ubaya au jema. Na kama wanakusema kwa ubaya ushinde. Na kama wanakusema kwa uzuri usibweteke wakakula kichwa. Maana mpika pombe akisifiwa huongeza maji. Jinsi unavyozidi kupanda juu, ndo unavyotamanisha watu kukujua. Thamani yako ni kubwa. Ndo maana hata ukijikwaa ni news. Ukifa ni news. Tofauti na sisi wengine tukifa, kuna hata baadhi ya ndugu wa ukoo hawatajua. Kuna mtu ni kama panzi tu. Hata Yesu alichagua kufanya kazi ya watu wachache. Ewe public figure, kukata kusemwa ni kiburi cha ujuaji. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.